Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila rashad, wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, hivi leo napenda kuelezea al-istidadu min al-maut, kujiandaa na akhira, kujiandaa na mauti. Kwa nini tuelezee maudhui haya? Napenda kuelezea maudhui haya kwa sababu watu wengi kwa sasa wameghafilika na haya mauti. Hivyo basi wanaghafilika na haya mauti kwa sababu ya zile afya zao ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia. Wanasahau kwamba mtu hata kama uwe na afya nzuri kiasi gani, unaweza ukafa tu. Mshairi mmoja anawakumbusha hilo kwa kuambia, fakam min sahihi mata min ghairi illa wa kam min saqimi asha hina min ad-dahri faman asha alfan wa alfaini fala budda min yawmin yasiru ila al-qabri. Mshairi huyu anawakumbusha hilo kwa kuambia, fakam min sahihi mata min ghairi illa, ni watu wazima wangapi wamekufa pasi na hali ya kuwa hawana ugonjwa. Ni watu wengi ambao wamekufa na hali ya kuwa wana afya zao, lakini wanakufa. Na ni wagonjwa wangapi wanaishi muda mrefu katika zama. Hapa tunajua kwamba mtu hata kama uwe na afya nzuri kiasi gani, lakini lazima utakufa tu. Mshairi huyu akaendelea kusema, na yeyote ambaye ataishi miaka 1000, miaka 2000, lazima ipo siku tu ataingia kabrini. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na Mwenyezi Mungu akalihakikisha hilo kwa kusema kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja uchungu wa mauti, kila nafsi lazima itakufa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tufanye ibada ili twende tukapate radhi za Mwenyezi Mungu, ili tukaingie peponi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tufanye ibada, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili twende tukapate radhi za Allah tukaingie peponi. Kwa haya machache, ndugu zangu watukufu wa Islam, napenda kuwakumbusha tu kwamba jambo zima la kufanya ibada ndiyo jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametuumba katika jambo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa haya machache niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.